Nurdin Media. Leo nimekuandalia video tena itakayokufunza jinsi gani unaweza ukaongeza storage ya memory card yako. Najua kwako ilikuwa ni shauku sana jinsi gani unaweza ukaongeza storage ya memory card yako. Kwako ilikuwa ni shida. Muda mwingine ulikuwa ukihitaji kurusha vitu, lakini memory card yako inakuandikia kwamba inaonyesha kwamba imejaa. Ukiingia Play Store, ukiingia Vidmate, inaonyesha kwamba memory card yako imejaa, memory card yako ya ndani, na wewe memory card yako ya nje hauna. Sasa leo nimekuandalia video itakayokufunza jinsi gani unaweza ukaongeza storage yako ya ndani na ukarusha vitu kabisa kwa raha mstarehe, ukaenjoy. Basi nisiwe na mengi ya kuzungumza, moja kwa moja utaingia kwenye app yako ya setting. Utaingia kwenye app yako ya setting hii hapa, mimi ninayo hii hapa. Naamini simu yako ya Android itakuwa nayo tu. Kwa hiyo nitatoka hapo, nitaigusa app yangu hii hapa, app yangu hii ya setting. Nitatafuta, unaona sehemu hii hapa, hapo utakutana na option mbalimbali. Utatafuta option ya app management ambayo ndio hii hapa, app management. Fungua setting yako, tafuta na neno hili hapa ya app management, hii hapa, tafuta neno hilo. Baada ya hapo sasa utakwenda kubofya sehemu yako hiyo, utaibofya sehemu hiyo, utaibofya. Baada ya kubofya sehemu hiyo itafunguka, na ikishafunguka sehemu hiyo iliyoandikwa app setting, nitagusa sehemu hiyo hapo, nitaigusa hapo. Baada ya kuigusa hapo sasa nitaletewa option mbalimbali za hapa za app zangu. Kwa hiyo app zangu ndio hizi hapa zilizopo katika simu yangu ambayo naitumia. Sasa app hizi kadri unavyozidi kuweza kurusha kipengele au app, kipengele chochote kile katika simu yako, basi ujue kwamba kina cover, yani kinachukua sehemu ya memory card yako, yani kidogo inakuwa inaongezeka memory card yako. Sasa leo nimekuja na style moja ambayo wewe inaweza kukuwezesha kudownload vitu katika simu yako na bila wasiwasi. Basi cha kwanza kabisa utakwenda kugusa app yoyote ile, utaigusa kama hivyo. Baada ya kuigusa utakuja sehemu iliyoandikwa storage cache, hii hapa utaigusa. Baada ya kuigusa itakuleta sehemu hapa. Kuna sehemu imeandikwa clear storage na sehemu imeandikwa clear cache. Kama simu yako ulikuwa ushafanya kwa usha clear hii app nilikuwa nimesha clear. Kwa kuwa nimesha clear hapa, ndio maana tunaona hii alama hii hapa ya clear cache haina ujani ule mzuri kama hapo. Kwa hiyo nitarudi, nitatafuta app nyingine. Nitatafuta app nyingine, nitachukua app nyingine tena, hii hapa ya Al-Quran Free. Nitachukua hiyo hapo, nitarudi tena hapa kwenye storage yangu. Baada ya kurudi kwenye storage yangu, nitagusa sehemu imeandikwa clear cache. Nitaigusa hapo. Unaona jinsi gani hizi hapa MB yani zinapungua. MB hapo yani zinapungua. Kwa hiyo zinapungua, maana yake kwamba kila kipengele wewe unachokirusha lazima kiwe na MB, yani kinakula MB. Yaani kinakuwa na MB. Sasa hizi MB unazipunguzaje? Unazipunguza kwa style inayokuonyesha. Unaona? Kwa hiyo utafanya hivi kila kipengele, utafanya hivi kwa kila kipengele. Utafanya hivi kwa kila kipengele. Ila hakikisha usiguse sehemu iliyoandikwa clear storage, usiguse sehemu hiyo. Wewe tuguse ile sehemu iliyoandikwa clear cache. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa kila app yoyote ile, utafanya hivyo. Sawa? Utafanya hivyo na uhakika kabisa nadhani video hii niliyokuandalia itakufunza jinsi gani sasa unaweza kufanya. Angalia kwa makini, usiangalie tu video kwa kurupuka kwenda kufanya hivyo ukaja ukakosea karibu na vingine. Angalia kwa makini, elewa jinsi gani nimefanya na wewe uweze kufanya katika simu yako. Basi Nisiwe na mengi ya kuwachosheni, ni tukutana sehemu zingine zijazo. Nitazidi kuwafundisha kuhusiana na simu zenu za mkononi, jinsi gani mnaweza kuzitumia kwa usahihi kabisa na mkaenjoy, kwa sababu ukiwa na simu hizi bwana, kuna raha yake vile vile, yani kuna raha yake. Sasa hizo raha sasa mimi nakuletea uweze kuenjoy vizuri kabisa. Basi tukutane wakati mwingine ujao ili tuweze kupeana vitu vizuri. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare katika channel hii ya Nurdin Media. Share video hii na wenzio. Kwa nini upate peke yako? Share na wenzio wapate kujua vitu hivi jamani. Share na wenzio. Share na wenzio. Tukutane wakati mwingine ujao jamani.